God overcomes the world. And we achieve this victory through our faith. And who can win this battle against the world? Only those who believe that Jesus is the Son of God. Katika tafsiri ya Kiswahili inasema ya kwamba kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Baba wetu, na washukuru kwa nafasi hii, kwa neno ambalo Baba naenda kushare na kusanyiko hili. Mungu wangu, naomba hekima, ninaomba kanipatie usemi ulio wa sawa, ninaomba upako wako Baba uwe juu yangu kwa neno hili Baba umenipatia. Baba, ninaomba likaweze kufikia kwenye masikio yetu na kwenye mioyo yetu, ili kaweze kuubika na ikaweze kupata nafasi katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. So katika kichwa cha ujumbe wetu nimeipatia strength of a Christian, strength of a Christian, na nikaandika stroke faith. Amen. So kuna hiyo kind of an hyphen alafu naandika faith. So strength, uwezo wa Mkristo au nguvu ya Mkristo, na nikaandika hiyo kadash na nikaandika imani. Na asubuhi ya leo ninashukuru Mungu kwa neno ambalo tumelisoma, ambao ni barua iliandikwa na mtumishi wa Mungu Yohana. Yohana ni baadhi ya watu ambao walihudumu sana katika huduma, na hata akaweza kuandika maneno haya ikiwa ni barua anaandikia wapendwa, ametuandikia hata na sisi. Na neno hili linanitia moyo, maana linasema ya kwamba yeyote aliyezaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. For whoever is born of God overcomes the world. Kwa hivyo inamaanisha kwamba yeyote aliyeushinda ulimwengu, yeyote aliyezaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Basi hapa ningetaka tupate wazo hili ya kwamba katika ulimwengu ambao tunaishi ni ulimwengu wa mashindano. Kwa hivyo geukia jirani mwambie kwamba tunaishi ulimwengu wa mashindano. Haleluya. Na mahali popote ambapo pako na mashindano ni lazima kuna mshindi na kuna yule ambaye anayepoteza ushindi. There is a loser and there is a winner. Lakini hapa kuna jinsi ametofautisha vizuri, na anasema ya kwamba ushindi huwa unapatikana, na anasema ya kwamba lakini kwa wale waliozaliwa na Mungu. Amina. Which means ya kwamba tuko watu wote, lakini kumbe kuna mahali tunafika, kuna mstari unawekwa. Kuna watu wamezaliwa na Mungu na kuna watu wengine hawajatajwa kwamba wamezaliwa. Hii ni kulingana na maandiko. Na hili naamini ya kwamba tunapomwamini Kristo na kumpokea katika maisha yetu, na hii ndio jambo lilikuwa inamsumbua mtu mmoja alikuwa anaitwa Nicodemus. Anapoambia kwamba anazaliwa mara ya pili, anauliza, je, nirudi kwa tumbo ya mama yangu nizaliwe upya tena? Lakini akaambia kwamba kuna hiyo kuzaliwa katika mwili na pia kuna kuzaliwa katika roho. So ndio hawa watu ambao wamezaliwa katika roho, hawa watu ambao wamezaliwa mara ya pili, maana Biblia inasema ya kwamba na hata kuushinda huu ulimwengu ni pia ni kwa sababu ya imani. So watu hawa kuna imani wamepokea, na walipopokea hii imani ndio imesababisha wanahesabia kwamba wamezaliwa na Mungu, na kwa sababu wamezaliwa na Mungu wanahesabiwa ya kwamba ulimwengu ambao uko na mambo mengi, ulimwengu ambao uko ni ulimwengu wa mashindano. So ulimwengu unajaribu kukuangusha watu walio katika upande wa Mungu, ukaweze kukuangusha, na wale walio katika upande wa Mungu Wanatafuta jinsi ya kuweza kuushinda ulimwengu. So ni maisha ya mng'ang'ano, ni maisha ambayo ni kama tuko kwenye mbio, lakini uzuri ni ya kwamba kuna wale ambao wamehakikishiwa ushindi. Ushindi kuna jinsi unapatikana, wale ambao wamezaliwa na Mungu. Na ninaamini ya kwamba hata yule mpendwa wako kwa mtandao, ninaamini ya kwamba ninaongea na mtu ambaye amezaliwa na Mungu, mtu ambaye ameokoka, amempokea Yesu Kristo kuwa Mwokozi ndani ya maisha yake. Na ndipo nimetumia mfano wa Nicodemus alipokuwa anaelezewa, ameenda mpaka kwa Yesu usiku, na ni Nicodemus, yeah? Haleluya. Yeye ndiye alikuwa na akielezewa jinsi ya kuzaliwa mara ya pili, kwake inamchanganya. Na ni kweli kwa mtu ambaye haelewi inaweza ikachanganya, maana unaposema kuzaliwa, unajua Yesu kuna wengine alikuwa anasema anaangusha pap, kwanza inakuchanganya. Mimi niko na miaka 40 au 30, ninaambiwa nizaliwe tena na nilizaliwa. Je, nirudi kwa tumbo ya mama nizaliwe upya? Ndipo akafafanuliwa ya kwamba kumbe jambo hili linafanyika, lakini ni kwa imani. Amen. Maana anasema ya kwamba kuushinda ulimwengu pia ni kwa sababu ya kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yenu. Imani yetu ndani ya Mungu inatupatia uwezo wa kushinda ulimwengu. So ndipo nimesema ya kwamba basi nguvu ya Mkristo inaanzia wakati alipookoka na akawa na hii imani, maana kuna neno alilisikia, na aliposikia kwa imani akachukua hatua na akampokea Kristo ndani ya maisha yake. Siku moja nikawa nikiongea na mtu mwingine nikamwambia, Kristo anapoingia ndani ya maisha ya mtu, huo ni ufalme umeingia ndani, na huo ufalme ukiingia ndani, hakuna ufalme mwingine utaweza kustahimili kukaa kule ndani. So mambo yote ya mwili na ya kiulimwengu haipati nafasi ya kukushambulia, maana kuna ufalme umeingia ndani yako, na sasa unaanza kutembea katika upeo mwingine. Bwana asifiwe sana. Maana Biblia inasema kwamba zamani zile tulitembea tukiwa hatuna Mungu, tulitembea tukiwa hatumjui Mungu, lakini sasa kwa sababu tumemjua Mungu, basi kuna mambo inabadilika. Tunapomjua Mungu na kumpokea ndani ya maisha yetu, tunapokezwa kutembea katika ushindi. Kwa hivyo hauna sababu yoyote wewe ukiwa umeokoka ili ya kwamba kuna mambo itakutishia, ili ya kwamba kuna dhambi inaweza ikakuangusha, maana umeamini, umekuwa muumini. Na unapokuwa muumini, basi umepewa uwezo wa kuweza kushinda kila aina ya dhambi. Bwana asifiwe sana. So hiyo imani ambayo umeipokea, ukaamini na ukapokea hiyo imani, ukampokea Kristo ndani ya maisha yako. Kumpokea Kristo ni kwamba tumepokea hilo neno na tunajengeka imani. Hallelujah. So nimesema ya kwamba believers overcomes sins. Kwa hivyo waumini, kwa sababu ya ile imani, kuamini Kristo, tunafanyika kuwa washindi katika dhambi. Na nimesema ya kwamba wokovu tunaupokea kwa imani. Maana Biblia inasema ya kwamba imani huja kwa kusikia, na kwa kusikia huja kwa neno la Mungu. Mimi nilisikia neno likihubiriwa, na niliposikia lile neno nikapata ufunuo na nikalielewa hilo neno na nikashawishika ndani yangu. So nikachukua hatua ya imani, na katika ile imani nikakubali kuokoka. Maana tumeokolewa kwa sababu kupitia imani, na pia tumeokolewa kwa sababu ni neema, sio kwa matendo mazuri. Kwa hivyo ni ya kwamba kwa imani sisi tumeokoka. Na tumeokoka kwa imani kivipi? Kwa sababu tumelipokea neno ambao imani huja kwa kusikia, na kwa kusikia neno la Kristo.
Na tunapolipokea hili neno la Kristo, basi tunaokoka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. So tunapohubiriwa na kupokea hili neno, then the word that we receive attacks sins. Neno lile ambalo tunalolipokea huwa linashambulia dhambi ndani ya maisha ya mtu. Maana sasa umekuwa muumini, umeamini, umekuwa muumini, sasa unatembea katika level ingine, na hili neno ambalo umelipokea linapoingia ndani yako, kile huwa linafanya ni ya kwamba huwa linashambulia dhambi. Amina. So acha dhambi ikija, kuna uwezo uko ndani yako ambao ni lile neno uliolipokea likakujenga. Maana Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu ni roho, neno la Mungu limebeba uzima. Hiyo ninaamini katika Yohana mlango wa 6 ya kwamba ndani ya lile neno kuna uzima na ndani ya ile neno ni roho. So huyo roho anapoingia ndani yako na hilo neno linapoingia ndani yako linaleta uzima na uhai, basi unapata uwezo wa kushambulia dhambi. Unapata uwezo ya kwamba hauwezi ukaangushwa na dhambi. Ndipo nimesema ya kwamba wale ambao wamezaliwa na Mungu huwa wanaushinda ulimwengu. Tunapoongea juu ya ulimwengu tunamaanisha juu ya dhambi. Kuna mambo mengi ambayo yana majaribu na tunakutana nayo, lakini tukiwa tumempata Bwana ndani ya maisha yetu tunapata huo uwezo wa kushinda dhambi. So the word of God attacks sins. Bwana asifiwe sana. And when the word of God attacks sin and it dwells in you, it elevates holiness in you. Bwana asifiwe sana. So after attacking sins, then inside you there is that an ability ambayo itainua utakatifu ndani ya maisha yako. So mtu huyu ambaye alikuwa ni mwenye dhambi amelipata hili neno likakaa ndani yake, likatipua dhambi, likanyima dhambi nguvu ya kukaa ndani ya maisha yako. So hili neno na wokovu unanyima dhambi nguvu ya kukaa ndani yako na kukulemea. Na basi neno hili kile kingine linafanya ni ya kwamba linazidi kuinua utakatifu ndani yako. Bwana asifiwe sana. So it elevates holiness in you. Na inapoinua huu utakatifu ndani yako, basi linakuingiza katika hatua ingine, then you attract the provision of God in your life. Bwana asifiwe sana. So katika nimeongea juu ya mambo matatu ya kwamba tunapopokea neno tunapata uwezo wa kupinga na kumaliza uwezo wa dhambi ndani ya maisha yetu. So unakuwa wewe sio mtu wa kutenda dhambi hovyo hovyo, hauangushwi kwenye dhambi kiholela holela. Ndani yako kuna uwezo, kuna gasi ambazo zimewekwa ndani yako, kuna sauti inawekwa ndani yako, kuna dhamira imeinuliwa ndani yako, na basi inasema no to sins, inasema la kwa dhambi, inasema la kwa mambo ya udunia. Haleluya. Na hivyo kwa sababu ya hiyo inaanza kuinua utakatifu ndani yako, unaanza kutamani kutembea katika utakatifu, na unapoinuka katika utakatifu, basi unaanza kuvutia Mungu ndani ya maisha yako, unaanza kuvutia the provision of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Utele wa Mungu unaanza kuvutia katika maisha yako, na sasa wewe unakuwa ni mtu mwingine ambaye ni tofauti. Haleluya. So nilikuwa nasema ya kwamba the power to overcome sins is built in us. Kuna uwezo wa kushinda dhambi ambao pia unaubika ndani ya maisha yetu. Nataka nisome katika Waefeso 3, Ephesians chapter 3 verse 16. Si kama kuna mtu amefika hapo. Ephesians, Waefeso hiyo 3 mstari wa 16.
6 na 17 inasema hivi: awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Which means ya kwamba katika utu wa ndani wewe unafanywa imara na unafanywa kuwa na nguvu, na Roho wa Mungu anapata nafasi ndani yako katika ule utu wa ndani. Na mstari wa 17, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina ya msingi katika upendo. Na katika tafsiri nyingine Biblia inasema kwamba 17, then Christ will make his home in your hearts as you trust in him. Your roots will grow down into God's love and keep you strong. Hallelujah. So Biblia inasema ya kwamba basi Kristo atafanya makao ndani ya mioyo yenu tunapoendelea na kumwamini, tunapoendelea na kumtumainia Kristo anapata nafasi ndani yetu. Na haya nimesema ya kwamba mambo haya yanafanyika kwa imani. So ni ombi yako kuomba ya kwamba Kristo akazidi kukaa kwa wingi katika maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Maana nimesema kwamba tukipata hili neno linatupatia uwezo wa kuweza kushinda dhambi, na Kristo anapokaa ndani yetu, then Christ will make his home in your heart. Anafanya makao, anafanya nyumba ndani ya mioyo yetu as we trust him, tunapoendelea na kumtumainia, your roots will grow down. Kwa hiyo ni ya kwamba mizizi yako itazidi kuelekea chini into God, yani inazidi kupandika ndani ya upendo wa Mungu and keep you strong. Na sasa wewe unakuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana nimesema ya kwamba tunaishi katika dunia ambayo ni dunia ya mashindano. Unapomalizia jaribu hili, hata linakuja lingine. Ukitoka kwa hili, hata pia linakuja lingine. Bwana asifiwe sana. Saa ingine vita inatoka hii, alafu tena inakuja ingine. So tunaishi ulimwengu katika ni ulimwengu wa mashindano. So hatuna wakati wa kupumzika. So ni sisi tunang'ang'ania kwamba misingi ya imani yetu ijengeke zaidi ndani ya Kristo Yesu. Tuendelee na kutafuta uso wa Mungu usiku na mchana, ili tusije tukawa na wepesi wa kuanguka katika dhambi. Maana kile ambacho kinatenga mwanadamu na Mungu ni dhambi. Na ulimwengu huu ni ya kwamba umejaa uovu na umejaa dhambi. Kuna mambo mengi sana ya kutamani katika macho ya kawaida. Kuna mambo mengi tunaona ya kwamba ni ya kutamani, na tunapotamani mambo haya, kama hatuko fahamu ndani yetu, mtu anakuwa mwepesi wa kuanguka kwa sababu ya hiyo tamaa. Lakini nashukuru kwa sababu wakati tumemkubali Kristo, yeye anajenga makao ndani ya mioyo yetu tunapoendelea na kumtumainia. Haleluya. Na amesema ya kwamba na kuna mizizi, kuna aina ya mizizi ambayo inatoka ndani yetu na inaelekea ikikua ndani ya upendo wa Mungu, na kwa sababu hiyo inatufanya tunakuwa strong. Amen. So your strength to overcome sins, it depends on how your roots are grounded down in the love of God. Katika upendo wa Mungu, mizizi yako umeingiza kiwango kipi? Umempenda Mungu kiwango kipi? Mambo ya Mungu ni ya kusukumiwa sukumiwa. Maana nimesema ya kwamba tunapoachana na dhambi, na dhambi inapoondoka ndani yetu, holiness inainuka ndani yetu, utakatifu unainuka ndani yetu, na hiyo inamvutia Mungu. Sisi tunakuwa kivutio cha Mungu, na basi Mungu akiwa upande wetu, ndipo Biblia inasema ya kwamba tunakuwa na uwezo wa kuushinda ulimwengu. Wewe unao kila sababu, wewe umepewa kila uwezo wa kutembea katika ushindi na kushinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mara nyingi ni ya kwamba Tunakuwa na ulegevu na tunalegea na dhambi inapokuja na tamaa. Maana dhambi ni kuenenda kinyume na kile Mungu anataka ufanye, ni kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Maana andiko hili limetupatia ramani ya Mungu, limetupatia njia ya kupitia, lakini mara nyingi huwa tunatoka kando na tunafanya mambo ambayo inafurahisha macho, mambo ambayo inafurahisha mioyo yetu. Tunakosa kufanya mambo ambayo itafurahisha moyo wa Mungu, bali tunafurahisha nafsi zetu. Na ni ombi yangu kama kanisa, kama sare tulifundishwa kwamba sisi tunakuwa chumvi ya ulimwengu, tunakuwa nuru ya ulimwengu. Wacha tuonekane. Nuru itaonekana wakati tumekubali kuenenda kama vile Mungu anataka. Kwa hivyo jinsi tunazidi kuzama ndani ya Mungu, ndivyo hivyo tunazidi kung'aa, ndivyo hivyo tunazidi kumvutia Mungu, anakuwa upande wetu, na ndivyo hivyo tunapata nguvu ya kushinda kila aina ya dhambi. Na kwa sababu tunajua kwamba tuko katika ulimwengu ambao umejaa uovu na ni wa mashindano, basi wewe hauna nafasi ya kupumzika. Ni wewe uingie kwenye mashindano, uingie kwenye uwanja na ujiandae ya kwamba utakimbia hii mbio. Amen. Maana usipokimbia hii mbio, so ni wewe ujiengage katika maombi ili Mungu akuongezee nguvu. Maana kama kuna watu shetani anatafuta ni sisi ambao tumeitanishwa na Mungu. Kuna watu wanajua kwamba maana tumeitwa wale waliozaliwa na Mungu. So hawa wengine wana baba yao, na huyu baba yao anatafuta kila namna anaweza akakupata akakuingiza katika nafasi yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ndipo unakuta wana wa Israeli ilikuwa ni taifa teule, lakini kulikuwa na shida, maana wengine hawakukubali. Kuna wengine hawakukubaliana na yale mambo ambayo wameagizwa. Maana Mungu anapoingiza hata katika nchi ya kigeni, anawaambia kwamba katika maeneo haya kuna miungu na watu wanaabudu hiyo miungu, kwa hivyo kile kiko msiinamie hiyo miungu. Na kuna wafalme wengine waliokuja wakati wa Israeli, na kuna wengine walielewa lile la kufanya. Walipoingia katika uongozi, walienda waking'oa na kuvunja zile madhabahu za Baali zilikuwa zimeinuliwa, na wanahakikisha kwamba Mungu wetu hakutaka mambo haya. Watu kama akina Hezekia waling'oa hizo vitu, wakaharibu madhabahu za Baali, maana walijua kwamba Mungu anashukia watu wakiabudu sanamu na kuinua miungu mingine. Nasema aje ya kwamba Mungu anashukia dhambi. Haleluya. So hili jambo la dhambi ni lazima tulikazie. Niseme ya kwamba sisi ambao tunatembea katika imani ndani ya Kristo ni vizuri, maana Mungu hapendi dhambi. Bwana Yesu. Na ni vizuri tufike kiwango ya kwamba hata wewe unasikia kushukia ukiona mtu ambaye ni wa familia yenu au ni wa familia hii na ameokoka, na kwamba unaona ya kwamba anatenda dhambi, unasikia kwamba yani unasikia wewe unaumia, maana unaona analeta aibu. Bwana asifiwe sana. Nataka tuangalie kisa kimoja katika kitabu cha Numbers chapter number 25. Hesabu 25, nataka tusome pale. Hawa ni wana wa Israeli. Saa ingine walikuwa wanampatia Mungu kipindi kigumu. Sijui kama na sisi tunampatia Mungu kipindi kigumu. Biblia inasema hivi, Hesabu 25. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. So hawa ni wana wa Israeli wameanza kuzini na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizozichinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudia hiyo miungu yao. So kuna baadhi ya wana wa Israeli na hasa wanaume ambao walivutiwa na wanawake wa Moabu na wakaingizwa kwenye ibada za sanamu na kuingizwa kwenye vyakula na sikukuu, wanashirikishwa katika kula hizo vitu ambavyo vimetolewa sadaka kwa Mungu. Na mstari wa 3 inasema ya kwamba ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori. Maana wale walikuwa na Mungu wao walikuwa anaitwa Baali Peori. Wao walikuwa na muinulia Mungu wao madhabahu na sadaka na nini, na kuna wanaume wa Kiisraeli waliingia kwenye huo mtego. Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli.
So tunaona wapendwa hawa walijua kwamba Mungu ako kinyume na mambo haya. Na hii ni taifa la Israeli. Hawa ni wana wa Mungu. Hawa ndio wao ambao wanaambiwa kwamba hawa waliozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na mambo ya ulimwengu ndio tunaona kwamba imewalemea. Biblia inasema ya kwamba na kwa sababu ya kufanya hivyo Mungu akashikwa na ghadhabu. Mungu akashikwa na kukasirika. Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu, ukamtugikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna kitu nilikuwa nataka nipate clear vizuri. Nimesema hiyo ni katika Numbers 25. Kuna huo mstari nimesoma, mstari wa 4. Biblia inasema hivi: The Lord issued the following commands to Moses. Seize all the ringleaders and execute them before the Lord in broad daylight, so his fierce anger will turn away from the people of Israel. Kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba hawa watu wanaohusika na kuongoza mambo haya washikwa na wakaweze kuangamizwa. Mstari wa 5 Biblia inasema hivi: basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu watu wake waliojiungamanisha na Baal Peori. Ningetaka uone kiwango ambao Mungu anashukia dhambi, kiwango Mungu anavyokasirika tunapoondoka katika njia zake. Kwa hivyo ni kwamba Mungu aliona ya kwamba watu hawa wanastahili kuuawa, na ndipo anaambia Musa ya kwamba basi kuchukuliwe watu ambao ni viongozi wa Israeli. Mstari wa 5 unasema, so Moses ordered Israel judges, each of you must put to death the men under your authority who have joined in worshiping Baal Peori. Na anasema ya kwamba Musa akasema na akaamuru wale waamuzi katika kila kabila watambue ni watu wangapi au ni watu gani hao ambao wamehusika katika hiyo ibada, washikwe wauawe. Na mstari wa 6, na tazama mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Ningetaka upate ile picha iko hapa, ni ya kwamba Musa kuna kitu ameelewa vile ghadhabu ya Mungu imepanda, na haya mambo sasa imeelezewa kwamba Mungu amekasirika. So watu wanaitwa waje mahali ambapo wanaweza wakawa angalau na ibada ili waanze kuomba msamaha kwa Mungu. Na hiyo ikiendelea pia Musa amepeana onda wale watu ambao wamehusika katika mambo hayo washikwe wauawe. So kuna ibada inaendelea, Musa wakimulilia Mungu na wale wengine, na kuna shughuli nyingine inaendelea kwa sababu ya kuondoa hasira ya Mungu, watu waondolewe katika uso wa nchi ambao wametenda mabaya. Lakini pia nasema ya kwamba lakini ukatokea jamaa moja, Bwana asifiwe sana, ni ile pojo nasemaga inaitwa Kamau, kale kapojo ambao hakaifagi kana hakosekanagi. Tazama mtu mmoja, sema Kamau. Na tazama mtu mmoja miongoni mwa, lakini watu waliita hilo jina, so sijasema yule mtu anaitwa Kamau ndiye huyo, ni watu walitafuta hiyo jina wakaita. Haleluya. Si kama wale watu wa kawaida tu, Katika siasa za Kenya sisi tunaitwa Wanjiku. So sisi zote, so ni jina ambayo imetafutwa, nimetumia hiyo jina. So tazama mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli akaja na kuwaletea nduguze mwanamke Mmidiani mbele ya macho ya Musa na mbele ya macho ya makutano wote wa wana wa Israeli, hapo walipokuwa wakilia mbele ya mlango wa hema ya kukutania. So lile tukio ambalo limetokea, watu wameingia kwenye maombi na kumlilia Mungu, wako kwenye mlango wa hekalu, watu wanamlilia Mungu. Musa na timu yake wanainua kilio mbele za Mungu wakiomba msamaha, na wale wengine ambao ni judges nao wanakusanya kusanya wale watu ambao wanaendelea wamefanya hiyo tabia wauawe. Lakini Biblia inasema ya kwamba lakini kukawa na mtu mmoja, wakati maombi inaendelea na wakati watu wako katika hiyo harakati, jamaa moja Mwisraeli akaja na mwanamke Mmidiani. Sijui alikuwa ameshikana mabega au ameshikana mkono, vyovyote vile.
Yaani Biblia inasema ya kwamba hakujali ya kwamba Musa yuko pale kama mchungaji wao, hakujali wale wengine ambao wanaendelea na ibada na kumlilia Mungu ili Mungu aondoe ghadhabu kwa sababu ya kile kinaendelea, na yeye anajua kile kinaendelea, na bado sasa ni kama anachochea ghadhabu ya Mungu. Bwana, kuna watu visirani. Bwana asifiwe sana. So watu wanamulilia Mungu, maana unajua ukisoma hapo chini unakuta watu walipoanza kuuawa, maana haikuwa mchezo, watu kama 24,000 walikuwa wamekatakatwa vichwa wana wa Israeli kulingana na ile ghadhabu ya Mungu ilikuwa. So watu wanauawa na wale wengine nao kwenye maombi wanaomba, lakini hapa kumekuja ndugu ameshika mwanadada mkono, wamekuja tu kwa mahanda, ni mahanda, anatemea pole pole tu, mosmos, yaani haoni hiyo kama ni kitu. Sijui ni roho ya madharau, sijui ni roho ya kiburi, lakini ya kwamba ni roho ya kutojali. Hii kitu gani nyinyi kulialia kila saa, kwani Mungu ni nani? Yaani naone ya kwamba hiyo haimhusu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So Biblia inasema ya kwamba hapo walipokuwa wakilia mbele ya mlango wa hema wa kukutania, mstari wa 7, naye Finehasi, sema Finehasi, mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani, alipoona jambo hilo akaondoka hapo katikati ya mkutano, akashika fumo mkononi mwake, akamwandama huyo mtu wa Israeli na kuingia ndani ya hema nyumba yake, naye akawachoma wote wawili kwa fumo lake, yule mume wa Israeli na huyo mwanamke kati ya tumbo lake. Basi pigo likazuiwa kwao wana wa Israeli. Praise the name of the Lord. Naamini ya kwamba tunapata hii picha. Huyu mpendwa ambaye sijui nitamuita mpendwa au ndugu, amekuja na huyo mwanamke, na wakati watu wanaendelea na kuomba na wengine wako kule wanaenda wakichinja wale, Biblia inasema ya kwamba mtu mmoja kati ya wana wa Israeli ambaye anaitwa Finehasi, Finehasi alipoangalia kile kitendo huu mtu anafanya, yeye akashikwa na hasira takatifu. Bwana asifiwe sana. Yaani anasema ya kwamba itawezekanaje sisi tunamulilia Mungu kwa sababu ya ile ghadhabu inakuja, na wewe kile kinafanya tupigwe na Mungu ndicho hicho hicho wewe unaendeleza. Maana kuna watu wanakuwa madonikea. Bwana asifiwe sana. Kanisa ifungwe isifungwe, hiyo sio shida yake. Kanisa inapata jina baya au haipati, hiyo sio shida yake. Ni kama yeye hayuko, ni kama yeye siye mmoja. Ubaya ukitoka ni ya kwamba hauna madhara naye hasikii kitu. Yani amekuwa sugu, amekuwa mjeuri, amekuwa katili, yeye haoni kama ni kitu. Lakini Biblia inasema ya kwamba kumbe kuna mwingine akaona hapana, kuna mambo mimi siwezi nikaruhusu yaendelee. Aibu katikati ya sisi wana wa Israeli na kile tunapitia. Biblia inasema ya kwamba akachukua mkuki akafuata yule mwanaume ndani ya nyumba na akamkuta. Sijui kama alikuwa amemlalia huyo mwanamke ameanguka chini amemlalia, au sijui kama alikuwa amekubatiana, lakini Biblia inasema ya kwamba yule jamaa kwa hasira alirusha mkuki, mkuki ukapita kwenye mgongo wa mwanaume ukatokea ule upande mwingine ukawashikanisha na ule mwanamke, wakawa wamebanwa na ule mkuki kwa pamoja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni mtu ambaye hangeweza kushinda ulimwengu, hangeweza kushinda jambo hili la majaribu. Ni ya kwamba ndani yake hali ya uungu imeisha, hali ya hofu ya Mungu imeisha. Ndio maana anafanya jambo haoni kama ni shida. Kumbe hili jambo kuna mwingine anasikia kuumia, mbona huyu mtu analeta aibu kwa kanisa letu? Bwana asifiwe sana. Yaani ufike hiyo level juu ya kwamba huyu mtu anataka kutumalizia kanisa, huyu mtu anataka kutumalizia huduma, huyu mtu ambaye tuko naye kwa ushers, lakini njia zake na tabia zake zimekuwa chafu katika huduma ambayo tunaendelea, tabia zake zimekuwa chafu. Unasikia hapana, hii mimi sitaweza kustahimili tena. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Ninaomba tufike katika hicho kiwango ya kwamba unachukia dhambi mpaka unasikia kwamba, yani nimejaribu kuangalia zile hasira alienda nazo. Na Biblia inasema ya kwamba na Mungu alipotazama moyo wa Finehasi, wacha nisome nisiseme tu.
Naye Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani alipoona jambo hilo, akaondoka hapo katikati ya mkutano, akashika fumo mkononi mwake, akamwandama huyo mtu wa Israeli na kuingia ndani ya hema nyumbani mwake, naye akawachoma wote wawili kwa fumo lake, yule mume wa Israeli na huyo mwanamke kati ya tumbo lake. Basi pigo likazuiwa kwao wana wa Israeli, nao waliokufa kwa hilo pigo walikuwa watu 20,000, walikuwa watu 24,000 hesabu yao. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani amezigeuza hasira zangu zisiwe juu ya wana wa Israeli, kwa kuwa alikuwa na wivu kati yao kwa wivu wangu mimi, hata nisiwaangamize wana wa Israeli katika wivu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So ninasema ya kwamba tutembee katika uwezo ambao tunaweza tukashinda dhambi, ya kwamba Mungu alipoona kile Finehasi amefanya, hata ile ghadhabu aliyokuwa nayo akaiondoa. Ni vile sasa ikifika kipindi hicho tayari wanaume 24,000 walikuwa wameuawa. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni ombi yangu ya kwamba tusimame upande wa ushindi, tusimame upande wa kushinda dhambi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So nimeongea kuhusu imani yetu ambayo inatuongoza katika wokovu. Bwana asifiwe sana. Na niongee faith, imani pia katika hali ya utendaji kazi, where we apply faith. Amen. Kuna wakati tunakutana na pingamizi, tunakutana na vita, unakutana na mambo magumu. Kuna mambo unaangalia, unaona mlima. So pale Biblia inasema ya kwamba na yeyote aliyezaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndio kuushinda ulimwengu hata imani. Na niseme ya kwamba maana kuna mambo katika mtazamo wa mwanadamu katika ukawaida na asilia, unapoitazama inakuwa ni mlima mkubwa. Saa ingine una withdraw, unaogopa kufanya kile kitu ulikuwa unataka kufanya kwa sababu unaona haiwezekani. So sasa naongea imani upande huu mwingine ya kwamba ni vizuri pia tutembee kwa imani, kama vile mama aliyekuwa na ishu ya damu akajengeka imani ndani yake na akajua kwamba nikikutana na Kristo, nikiguza pindo la vazi lake, hii itaondoka. Haleluya. Ni ile imani ambayo Biblia inasema ya kwamba hatuenendi kwa kuona, bali tunaenenda kwa imani. Na mimi nasema hivi ya kwamba realities are scaring, but faith overcomes. Praise the name of the Lord. The realities are scaring. Katika mambo ya asilia, saa zile tunapoyatazama huwa yanakuwa tishio, na unaona hii vile iko, hii inaona ya kwamba hapa mimi nimefika mwisho, hii mimi siwezani nayo. Lakini napokuwa na imani ndani ya Mungu, unasema ya kwamba hii mimi ninaiweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata haijalishi watu wanasema nini. Pengine kuna watu hata wamekudharau na wanaona ya kwamba wewe hauwezi ukaenda hatua ingine, wewe hauwezi ukafaulu, huwezi ukafanya lingine. Lakini wewe unakuwa uko imara na unajua kwamba hii mimi I will not give up, maana hata kama sijafaulu hapa, kile kiko najua kwamba I still stand strong, na niseme ya kwamba I am more than a conqueror. Mimi ninajua ya kwamba hapa mahali niko kwa muda tu. Huyo ni mtu wa imani, hapa niko kwa muda tu. So vile unavyoniona, na mimi niseme ya kwamba mpendo, usije ukadharau mtu kwa sababu ya ile hali ambayo unamuona mahali ambapo yuko katika hiyo level. Haujui kesho labda yeye atakuwa amesimama mahali pengine. Haujui kesho labda wewe utamhitaji akaweza kukusaidia, maana kuna kiwango Mungu huwa anaweka mtu, maana Mungu ndiye aliye na uwezo wa kuinua na kushusha. Bwana asifiwe sana. Ana uwezo wa kuinua na kushusha. So kwangu mimi nasema ya kwamba haina haja uvunjike moyo, lakini naomba ya kwamba tuinue imani, maana hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Inaweza kuwa kwamba mwaka huu yale mambo umeyaona yanakupa hofu ya mwaka jana, Lakini mimi nasema ya kwamba vuta pumzi vizuri, ujijaze vizuri, ukivuka mwaka ujao unavuka ukiwa umejaa. Maana kama hukufaulu mwaka huu haimaanishi kwamba huwezi ukafaulu mwaka ujao. Inawezekana. Mimi nainua imani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Saa nyingine huwa tunapungua katika imani. Na niseme jambo hili ya kwamba yaweza kuwa kwamba hujafaulu au saa nyingine umefanya jambo na pengine likafaulu. Na niseme ya kwamba kama umepata ushindi ni vizuri unaendelea ukiongezea gia, kwa sababu unapofaulu katika hili shetani anataka kupiga na lingine likubwa pale mbele. So ukiona umepata kufaulu na ukarelax, kule mbele mpendwa unangojewa. Haleluya. So nasema ya kwamba kuna uzuri wa kukuza imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Yesu alikuwa na wanafunzi wake, na wakati mmoja wanafunzi wameenda kwa huduma, wakirudi anamwambia Bwana Yesu, kule tumepita mapepo, kila kitu ilikuwa ni kupiga kupiga kupiga, tumepiga, yani tulikuwa tunaachilia fire, tulikuwa tunaachilia power, yani kule vitu vimefanyika. Bwana asifiwe sana. Kuna ile level walikuwa wameenda nayo ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini hawa wanafunzi ukija katika kitabu cha Mathayo chapter 17, ukija kitabu cha Mathayo chapter 17 ukianzia mstari wa 14 ukiendelea labda mpaka mstari wa 20, Biblia inaelezea story Yesu ametoka mlimani kuomba na kina Petro, Yohana na Yakobo. Walipokuwa wameteremka, Biblia inasema ya kwamba na wakakutana na mtu mwingine, mwanaume ambaye alikuwa na mtoto wake aliyekuwa anapagawa, alikuwa anashikwa na ile kitu tunaita conversion. Conversion ile anaanguka kama kifafa. Na mwanaume yule akaleta yule mtoto kwa wanafunzi wa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale wanafunzi wa Yesu walipotazama na wakajaribu, naona ya kwamba wakajaribu kuomba na wakajaribu kupambana na jambo hili, lakini wao hawakufaulu. Lile jambo likawa limeenda zaidi ya uwezo wao. So naamini ya kwamba labda wao walichukulia kwamba kama vile tulikuwa tunatoa wakati ule, hata sasa bado tuko, lakini kuna hatua ingine ya kuinua kiwango chako cha imani, uinue kiwango chako cha uwezo wa Mungu ndani yako. Praise the name of the Lord. Because there are issues that you should handle in a different dimension. Bwana asifiwe sana. So hawa walipojaribu ikashindikana, mpaka yule mwanaume anamwambia Yesu ya kwamba wanafunzi wako wamejaribu, wameng'ang'ana, lakini hawakuweza. Lakini Yesu alipotazama kile kitu aliona kilikuwa na shida na wanafunzi wake, ye aliona ile shida walikuwa nayo kubwa ilikuwa ni imani. Imani ndiyo iliyowapungukia. Wacha nisome pale mstari wa 19 na 20. Afterward, the disciples asked Jesus privately, why couldn't we cast out that demon? Akawaambia, you don't have enough faith. Jesus told them ya kwamba hamna imani ya kutosha. So uwezo wa kutoa zile demons ilitegemea level yao ya imani. Na mimi ninakuombea ya kwamba tuko katika ulimwengu wa mashindano, na kila demon utakaokutana nayo, naomba Mungu akupatie neema ya kiwango cha imani cha kuweza kuhandle hiyo issue. Imani yako isishuke, uone ya kwamba haiwezekani. Maana naona ya kwamba wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanajaribu kuombea yule jamaa, na yule jamaa anajitupa na anaanza kutoatoa hata upofu, labda hata walikuwa wanakimbia wanaona kwamba hii hatuiwezi, lakini Yesu yeye aliikemea na ikatoka. Sasa hawa wanashangaa mbona imefanyika hivi, lakini hawajua kwamba kuna mahali Yesu ametoka. Ametoka kuongezea nguvu, ametoka mahali kupokea ujazo, so amekuja akiwa upya. So kuna uzuri wa kung'ang'ania kukuza imani yetu. Haleluya. Unajua jinsi imani yako ilivyo juu, ndivyo hivyo kiu ya maombi inainuka ndani yako. Unatamani kwenda kutafuta Mungu katika, maana unatamani uingie katika level nyingine hata ya vita. Maana imani yako ikiwa juu, hata hiyo level ya juu ya vita ikija, you know how to handle it. Wewe hautakimbia.
Yaani watu wamekuja wakiwa na matumaini, wanafunzi wa Yesu, vile tuliona wakitoa mapepo kule, hata hii watatoa. Lakini to his amazement anakuta ya kwamba jamaa hapa wako kabuti, hakuna kitu wanafanya. Ashukuru Yesu kwa sababu alitokea kidogo akaondoa hiyo aibu. Jinsi alivyokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. So nashukuru kwa sababu kuna imani alikuwa nao ndani ya Yesu. Ndipo anaona ya kwamba hata kama hawa wameshindwa, lakini hapa ninajua kwamba kuna mtu ambaye anaweza akahandle hii issue. Hallelujah. So mimi ninataka nifikishe hapo. Nasema ya kwamba Mungu akubariki sana. As we continue serving God, wacha tujue ya kwamba tunakaa katika ulimwengu ambao ni wa mashindano. Hallelujah. Whoever is born of God overcomes the world. Yeyote aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Tuko katika ulimwengu wa mashindano, ya kwamba kuna kujaribiwa katika dhambi, kuingia katika dhambi, na pia kuna imani yako kupimwa. Kuna mambo italetwa katika maisha yako ionekane ya kwamba how do you handle that issue. Huu mlima unaushambulia kwa njia ipi? Unakimbia, unasema haiwezekani, au unasema ya kwamba hii inawezekana. Yesu alipoletewa ile, alijua kwamba this one I can handle, na akawekea yule jamaa mikono na hiyo pepo ikatoka na akawa mzima tena. Ndipo Yesu anasema ya kwamba wapendwa, ongezeni imani. Imani yenu hata kama itakuwa ndogo kama chembe ya haradali, unaweza kuhamisha mlima, unaweza kuhamisha hii pepo na ikaondoka. So mimi nakuombea kwamba ongezeka kiimani. Imani ya kusaidia kushinda majaribu na imani ya kusaidia kuweza kukabiliana na milima. Amen. Imani ya kusaidia kuweza kushinda aina ya dhambi, maana kuamini kwako, imani ambayo imekuwa ndani yako itakusaidia kushinda dhambi. Naomba tusimame katika jina la Yesu. Baba wetu, ninakuheshimu asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa sababu ya siku hii ya leo. Mungu wetu, ukaendelee na kutubariki. Neno lako likajengeke ndani yetu na imani ikainuke ndani yetu. Kristo ukazidi kuzama ndani yetu. Neno lako Bwana, tumejua kwamba tunapolipokea hili neno huwa linatupatia uwezo wa kushinda dhambi, na tunaposhinda dhambi hali ya utakatifu inainuka ndani yetu, na hali ya utakatifu inainuka ndani yetu. Bwana, tunakuwa kivutio kwako ewe Bwana, tuna uwezo wa kukuvutia katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tujalie kutembea katika hiyo neema ya kuwa na hofu ya dhambi, tukaimarike katika utakatifu, tukaimarike Baba katika utumishi, katika jina la Yesu Kristo. Tujenge upya Bwana, tuwe na misuli ewe Bwana, hata wakati wa majaribu Mungu wetu.